Kijitoni pako naja naamini sasa, nioshe kwa damu yako, takuwa safi kabisa kabisa. Yesu kijitoni pako naja naamini sasa, nioshe kwa damu yako, takuwa safi kabisa. Safi, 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 safi. Nioshe kwa damu yako, takuwa safi kabisa. Safi, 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 safi. Nioshe kwa damu yako, takuwa safi kabisa. Safi, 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 safi. Nioshe kwa damu yako, takuwa safi kabisa.
Ndio mara nyingi mimi huwaza, mbona ndugu abarikiwe, afanikiwe, afanikiwe, afanikiwe,
That's why most of the time I think, why should our brother succeed and prosper?
lakini mara amedidimia dididi.
But then again, he comes down. Okay?
Mbona afanikiwe na kuendelea
Why doesn't he prosper and go on prospering
hata arithi mema ya dunia hii kabisa, kufikia kile la Mungu linasema hutakuwa na mahali pa kuweka.
till he inherits the good of this land? Get into that with the word of God that says there will be no place to store it.
Awe na kampuni huku Kenya, kampuni Tanzania, kampuni Uganda, kampuni South Africa, kampuni huko.
To have a company here in Kenya, a company in Tanzania, a company in Uganda, a company in South Africa.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana hajapofanikiwa hivyo
Because when he's blessed like that,
bado anaendelea kutubu, haachi la Mungu.
he continues to repent, does not forsake that of God.
Anaendelea kuhesabu wa ndugu na dada bora.
He continues to esteem brethren better.
Anaendelea kuonyeka na kufundishika.
He continues to receive warnings and be teachable.
Hiyo ndio moyo wa toba huo.
That's the spirit of repentance.
Haleluya.
Hallelujah.
Anaendelea kufundishika, anaendelea kuonyeka.
He continues to be teachable. He continues to be warnable.
Anapokemewa anakemeka.
When he's rebuked, he receives the rebuke.
Anaendelea kupenda wa nyumbani mwake na kumhesabu bora.
He continues to love those of his household and to esteem them better.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini mwanadamu wa leo akifanikiwa, toba inamuondokea.
But the present man, when he prospers, the repentance goes away from him.
Hata mhubiri anamuona si kitu.
He disregards even the preacher.
Hata akiona mhubiri anamwambia ndugu, Bwana asifiwe, anaona labda anataka kuombwa kitu.
When he sees a preacher, he says, brother, praise God. He thinks maybe the preacher wants to ask for something. Okay?
Haleluya.
Hallelujah. No.
Na huyo huyo ndiye aliyeomba ukaona mema.
And it's that preacher who prayed until you got the goodness you have.
Wakati dhiki iko anakunyenyekea, lakini kufanikiwa kukija na hamu.
When there's tribulation, he's a lot of humility. But when he prospers, he does not recognize.
Ndio utaona Mungu kuinua mtu kuendelea inakuwa.
That's why you find that God uplifting someone to continue.
Maana mwanadamu anafika mahali
Because man gets to a place
anaacha kunyenyekea, anaacha kutubu,
and he stops humbling himself and stops repenting.
anarudi kwa njia za ukaidi na kutokuwa na.
And he goes back to the ways of obstinance.
Ndio mmoja yuko humu alijengea watu sinagogi,
There's one here who built a synagogue for people.
amebarikiwa kweli, ana amri, ana matumishi, ana askari, anaweza kumwamuru huyu enda, huyu njoo, lakini akaendelea kunyenyekea.
He had been blessed. He had command. He had the servants. He can command this to go and come. But he continued to humble himself.
Akasema mimi sistahili hata Yesu aingie nyumbani mwangu.
He said, I'm not worthy for Jesus to come under my roof.
Hapo alipofika aseme neno tu na mtumwa wangu atapona.
Where he is, let him just say a word, and my servant will be healed.
Kweli mimi nina uwezo na nina amri, kumwambia huyu enda anaenda, na huyu njoo anakuja.
Truly I have authority, and I can command. When I tell this one to go, he goes. And this one come, he comes.
Lakini pamoja na hayo, pamoja na utukufu wote, pamoja na baraka hizo zote, Yesu hastahili kuingia kwa dari langu.
But together with all that, together with all that glory, together with all those blessings, Jesus does not have to come under my roof.
Mimi ni mwenye dhambi.
I am a sinner.
Hapo alipofika aseme neno, na ninaamini mtumwa wangu atapona.
Where he is, let him just say a word. And I believe my servant shall be healed.
Roho gani hii?
Which kind of spirit is this?
Haleluya.
Hallelujah.
Roho ya kuokoa ikawa ndani mwake.
A saving spirit was in him.
Na Mungu akaonekana.
And God was seen.
Yesu akashangaa, sijaona imani kama hii.
Jesus was surprised. I've never seen such faith.
Watu wote wanasema amestahili huyo, mtendee hilo, maana alitujengea sinagogi.
Everyone says that he deserves, he's worthy for you to do that for him, because he built for us a synagogue.
Lakini yeye anasema mimi sistahili, sistahili.
But he says, I'm not worthy.
Hapo alipofika ni basi.
I'm not worthy. Where he is, let him say a word.
Haleluya!
Hallelujah.
Mwanadamu wa leo hayuko hivi,
The present man is not like that.
na Mungu anatafuta watu kama hao
And God is seeking for such people.
wasiojiona kwamba wamefika.
Those who do not feel to have attained.
Haleluya!
Hallelujah.
Wamefanikiwa kweli, wana maendeleo kweli, lakini hawajioni wamejua kitu.
They have prospered. They have development. But they don't feel that they have known something.
La kuungama anaungama, la kupatanisha anapatanisha, kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
That requires confession, they confess. That requires reconciliation, they reconcile for the kingdom of heaven.
Anavyo kweli lakini havioni, ana mema kweli lakini hayaoni,
They have, but they don't value that. He has goodness, but he does not value that.
bado ananyenyekea na kuwa chini
He's still humbling himself and being under
ya mamlaka ipasayo.
the authority that is worthy.
Utaona mtu kama huyu, hasira ya Mungu inakuwa mbali na yeye, na kufanikiwa kwake kutaendelea, na baraka zake zitakuwa za kudumu, na amani yake itadumu.
You'll find such a person, God's wrath will be far from him, and his prosperity will continue. His blessings will be permanent, and his peace will be permanent.
Haleluya!
Hallelujah.